Uwanjani ushawahi kuogopa?
Kwa mara ya kwanza wakati naanza kupigana nilikuwa na hofu sana. Nilikuwa na hofu kwa sababu nimeanza mapambano, tumecheza na watu wakubwa sana, kwa sababu mimi nilikuwa na weight kubwa. Kwa hiyo nilikuwa nacheza na watu ambao kwenye game tayari wako muda mrefu, ni wazoefu zaidi yangu, siwezi kupata mtu rahisi. Na wengine walikuwa washacheza mpaka na kocha ambaye ni kakaangu aliwahi kunifundisha na wamempiga au wamemchallenge. Kwa hiyo ilinijaribu wasiwasi sana kujua mimi naamini kitu gani. Yaani mimi ni ngumu kukuaminisha wewe ninachokiamini, lakini kufanya kweli pale ndio kutakufanya wewe uamini. Kwa hiyo binafsi sijawahi kujiogopesha, sijawahi kujikatisha tamaa, kwa sababu nafanya mazoezi, nazingatia miko, silewi, sifanyi vitu vya ajabu. Kwa hiyo naamini kwa naweza kufanya kitu kikubwa.
Na katika hili pambano lako linalokuja, ni kweli umejipanga kiasi kwamba yani hutishiki na lolote, au bado kuna sehemu unahisi kabisa unahitaji kufanya nguvu za ziada ili kuhakikisha unailinda rekodi yako?
Mimi binafsi nilijiambia ndani ya nafsi yangu, bondia atakayetoka mbinguni ndio atakuwa kwanza kumhofia katika maisha yangu. Lakini yeyote ambaye yuko katika mgongo wa ardhi, weight zikiwa zinafanana, siwezi kuwa na hofu naye aina yoyote. Isipokuwa tu nijue ni mtu aina gani nakutana naye, urefu tuko sawa, anachezaje, kimo chake, ngumi zake zikoje. Hicho ndio kitu kikubwa cha kwanza nalilia kukifahamu. Vinginevyo sina wasiwasi na lolote.
Umesema umechukua masaa 3 kumsoma mpinzani wako. Unafikiri anatosha kabisa kwa fight kubwa kama unaenda kucheza?
Mimi nadhani anatosha kwa mimi, kwa sababu ukifuatilia sana inaweza kukufanya ukapata wasiwasi. Unaona? Mimi nikipewa fight na mtu nakuwa nataka kuangalia stance, anasema anachezaje, anacheza fastball, anacheza orthodox, ni mfupi, ni mrefu. Wakati nafanya mazoezi nakuwa na hisia yake kuwa anachezaje, nitapigana vipi. Lakini sitaki kumwangalia kwamba kashinda knockout, aliyowapiga wamelazwa, wamekufa, wamefanya nini. Sitaki kufikiria hicho kitu, kwa sababu naamini wao sio mimi. Mazoezi yangu mimi sio mazoezi ya wao. Na ndio maana nasema hata pengine hajawahi kupigwa, japo ni kweli hajawahi kupigwa knockout, lakini hajawahi kukutana na mtu mpigaji. Pengine mimi nitasema kweli ubingwa hapigiki knockout kwa sababu nimejaribu kutumia jitihada na nguvu zangu, kimeshindikana katika kile nilichokiamini.
Labda kwa wakati unaanza career yako ya mchezo wa ngumi, naamini ulikuwa na malengo yako, naamini kabisa nikipigana mapambano na watu kama hawa, malengo yangu katika career ya ngumi itakuwa imetimia. Unafikiri malengo yalikuwa nini na hasa kupigana na kwa aina gani?
Malengo makubwa, unajua kwetu support ni ndogo sana. Ha? Kama nisingejitoa kimasomaso kumtumainia Mungu, kuweka imani katika kitu tunachokifanya, dua za wazazi, support za washikaji na watu wengine, sidhani kama Azam leo angesema nadhamini pambano kumsupport Mwakinyo, kwa sababu aliona nimefanya kitu kikubwa. Na kile kitu kikubwa nimesubutu kwa sababu sikuwa na mtu nyuma yangu, lakini nilimwamini Mungu na mazoezi yangu, nikasema hichi kitu kinawezekana. Mungu anafanya vitu vikubwa, haishindikani. Unaona? Kwa sababu kwanza yule jamaa nilienda kiimani kidogo, nikasema yule jamaa mimi tofauti na mimi. Sasa inakuwaje mimi mcha Mungu, nafanya mazoezi, nakula, nina hisia kufika sehemu, yule mtu yupo tu sio mcha Mungu, Mungu anampaje yule ninyime mimi? Haiwezekani. Hii ndio njia ya mimi kufika. Na kweli, kwa hiyo leo likitajwa jina sehemu, mathalan imetokea bahati mbaya, na bwana imetokea ajali Tanga, amepatikana boxer mmoja akavunjika mguu, Magufuli anaweza kusema Mwakinyo yuko hai, kwa sababu ndo mtu pekee aliyetambulisha ngumi kutokana na uthubutu wake. Na ndio njia hiyo hiyo ambayo imenifanya nisiogope kupigana vita vyovyote, kwa sababu nilijiaminisha, nikajiona naweza kufanya kitu nikiwa peke yangu, na leo nina support kubwa nyuma yangu, sidhani kama naweza kukata tamaa popote pale.
Okay, kwa dhamira hiyo sasa, nini wito wako kwa wenye dhamana juu ya mapambano yenu, labda ni wapi waongeze, kipi kifanyike ili na boxing nayo ionekane na ipewe thamani kama vinavyopewa thamani michezo mingine? Nini wito wako kwa watu wenye dhamana?
Mimi bwana sijajua kwa ndani zaidi kukoje, lakini nilitamani kuwepo na mapambano yale ya wazi. Unajua, kama kwa mfano kwa wenzetu Mombasa pale Kenya, niliwahi kukaa kama miezi mitatu hivi, miaka kama 4 nyuma, nilikuta kila mwisho wa mwezi kuna kuwa na ringi mtaani, watu wanapigana ngumi. Kwa hiyo unafanya mazoezi alafu vijana wanapiganishwa, alafu kuna timu pale ndo zinachukua watu. Kwa hiyo inafanya kila siku kuna kuwa na wachezaji wapya, kila siku kuna vipaji vipya, ambapo huku Tanzania sisi hatuna vitu kama hivyo. Sasa hii ndio inafanya mchezo unakuwa unakufa. Kwa hiyo kuna wengine wakina Mwakinyo kama 1500 nyuma, lakini sasa njia hawana, wengine wanakosa support kwa sababu mtu anafanya kitu kiko ndani ya moyo wake, lakini mzazi kasikia kwamba kuna bondia Marekani juzi amekufa, anaona mwanae naye atakufa, anamvunja matumaini.
Kitu ambacho mimi mama yangu amekuwa amesimama na mimi kila hatua, anasema hautafanikiwa tu, kwa sababu unajua mama ni Mungu wa pili, dua zake zinafika mbali sana. Kwa hiyo mama anaposema mwanangu anafanya kitu hichi, mimi na support, unajua na Mungu naye anapokea hivyo hivyo. Lakini sasa wewe ikiwa mama mwanao anafanya kitu, wewe hausupport, moyo wako unarudi nyuma hivi, hawezi kufaulu, utakuwa kama unamwachia laana, sio kitu kizuri. Kwa hiyo kwanza wazazi washirikiane na watoto wao kusupport ndoto zao, kuamini kama wanavyofanya, kuna siku tu itakuwa, hata kama hakuna njia, lakini kumpa lile tumaini. Mimi njia nilikuwa na hakuna, kwa sababu nilikuwa Mtanzania wa kwanza kuamini kama siku moja dunia itasimama. Nilikuwa nasema hivyo, kuna siku dunia itasimama, itakuja kuniongelea. Watu walikuwa wanaona kama ni story, lakini mimi nilikuwa nasema kwa sababu naamini mimi na Mungu kuna siku itakuwa hiyo, na kweli ikaja ikawa. Kwa hiyo watu, kweli ulisema maneno yako. Sometimes maskani tunakaa na watu hivi, kwa muda mwingine unataka kwenda sehemu kufanya mazoezi, jua kali, usafiri hakuna, namwambia mtu ana pikipiki, bwana ni drop mpaka sehemu fulani pale, lakini sina uchache mfukoni, ila nikiwa sawa nitakutoa. Bwana, no bwana, mafuta hamna, anakukazia. Au mwingine anakupeleka afu kurudi anaacha maneno. Sasa zile nazo nilikuwa ni changamoto, lakini nikasema kuna siku dunia itakuja kusimama kwa ajili yangu. Alafu baadaye wakaja wakaamini kama ni kweli. Kwa hiyo ilikuwa mimi ni mshindi kwangu kuonyesha kwamba Bwana Mungu anachokitaka ukiweka nia na jitihada kinaweza kikawa.
Labda swali la mwisho kuelekea pambano sasa hilo tarehe 29. Tunaonaga mara nyingi sana hata kwa fight za nje huko, labda wakina Floyd wakipigana, kunakuwa kuna kundi kubwa sana nyuma la watu, za wasanii labda wa hip hop wakimsupport hata kuingia naye uwanjani. Kwa kweli wewe ilikoje, labda na umejipangaje, labda kuna wasanii gani ambao utaongea nao kwa ajili ya kusupport kuelekea mchezo wako huu?
Msanii ambaye nimeongea naye sitomweka wazi kwa sasa, lakini watu wategemee tu kwamba tuna mtu msanii mwenzetu, yani ambaye mimi nilikuwa napenda kuja kuonana naye siku moja, na tukawahi kuonana kabla ya kupata hiyo idea ya kufanya naye show ulingo mmoja. Lakini pia sitopenda kumweka wazi, ningependa iwe kama surprise tu, watu waje tu wamuone, lakini watakuwepo watu wengi siku hiyo. Na dada yetu pale Hamisa Mobetto ndio mtu ambaye tunapendekeza atakuja kuimba wimbo wa taifa siku hiyo. Kwa hiyo sio pambano la kukosa.
Subscribe MCL Digital.